Wameanza kujifunza taaluma hii. Na unapozungumzia taaluma hii ya kuzungumza mbele za watu kwa kipindi hiki chote, huwezi kuacha kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Aristotle, ambaye huyo alifanya kazi kubwa sana katika kuwafundisha watu namna ya kuzungumza mbele za watu na kuwa bora katika kuzungumza. Kuna watu wengi sana ambao wamefanya mapinduzi kupitia kuzungumza. Kwa hiyo kuzungumza mbele za watu ni jambo ambalo kila mtu anapaswa kulipa uzito, lakini pia ni muhimu sana kujiboresha ili kuweza kuwa bora, ikiwa ni mtu ambaye anafanya public speaking ile ya kawaida, lakini hata kama ni mtu ambaye anazungumza mbele za watu kwa maana ya kuhubiri Injili, bado ni jambo ambalo ni muhimu sana kila mtu kuweza kulitilia maanani. Sasa leo tunaangalia kanuni za kuwasilisha ujumbe, na kozi hii inabebwa na maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 na ule mstari wa 10. Hili andiko ndilo ambalo limebeba kozi yetu.